Nini ninajiita simulizi ya kupendeza? Yani I am a beautiful story. Yani I am a beautiful story. Ninajiita I am a beautiful story kwa sababu kwa miaka 27 nimeishi na virusi vya ukimwi. Kwa kizungu napenda kusema I have been living positively with the HIV for 27 years now, na nimekuwa kama champion vile, kwa vile nilidecide kwamba virusi vya ukimwi havitani define. Kwa hivyo I do not let my HIV status define me, but I define my HIV status. Kwa hivyo na ni kwamba kuonyesha watu kwamba kuna maisha zaidi ya vipimo vya HIV. Kwa hivyo ndio maana huwa najiita kwamba I'm a beautiful story, kwa vile story ya maisha yangu yenyewe it is very beautiful. Kuzaliwa kwenye discordant couple, kukua ni mtoto wa kipekee ambaye ninaishi na virusi vya ukimwi kwenye familia yangu ni kitu ambacho huwa kinanishangaza to a point kwamba lazima niseme kwamba I am a beautiful story, ama mimi ni simulizi ya kupendeza. Jamii ina nafasi kubwa sana katika kutupilia mbali unyanyapaa, kwa vile zile dhana ambazo tumekuwa nazo ama tunazoziita kwa kizungu kama myths and misconceptions zimetokana na jamii, na ni jamii yenyewe, ni role ama ni nafasi ya jamii yenyewe kuanza kuelimishana, kuelimisha wenzake kama wenzetu, yani tuelimishane amongst each other kwamba ugonjwa wa ukimwi sio hukumu la kifo, na kwamba watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ni binadamu kabla vile virusi ambavyo tunaviona. Kwa hivyo ni vizuri tuweze tukaangalia binadamu kabla hatujaangalia virusi. Kwa hiyo na hii yote itatokana na jamii, kwa vile ni jamii yenyewe ambayo ilileta dhana kwamba watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ni watu ambao wamekonda, ni watu ambao wana wapenzi wengi, ni watu ambao tabia zao kwenye jamii ni tabia ambazo sio za kisawasawa. Kwa hivyo ni jamii yenyewe irudi tena pale pale ambapo tulipoanzia, ianze kuongelelea. Let us talk about HIV openly, let us educate each other about HIV, na wacha tupeane the right information kuhusu virusi vya ukimwi. Ujumbe wangu ni kwamba wewe ni zaidi ya virusi vya ukimwi. Unaishi na virusi vya ukimwi kwa sababu you are a strong person. Yani wewe ni mtu ambaye una nguvu. Na ninapenda sana kutumia Biblia katika swala hili ambapo wanasema Mungu hawezi akakujaribu zaidi ya uwezo wako. Kwa hivyo kama umepewa virusi vya ukimwi ni kwa sababu Mungu anajua kwamba una uwezo wa kuvihandle, una uwezo wa kuhandle unyanyapaa, una uwezo wa kuhandle kukunywa madawa kila siku, na una uwezo wa kuwa ushuhuda katika jamii yako, katika amongst your friends, yani kwenye marafiki zako, na una uwezo wa kusimama na kusema kwamba HIV is not a death sentence, yani virusi vya ukimwi sio hukumu la kifo. Kwa hivyo kwa mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi, ningependa siku ya leo nikapate kuku encourage ama kukutia moyo kwamba jikubali, kunywa madawa yako, kula vizuri na uwe happy. Na kitu kimoja ambacho huwa mimi najiambia ni kwamba mimi ni simulizi ya kupendeza. Yani I am a beautiful story and I am greater than HIV, and you are also a beautiful story and you are greater than HIV. So believe that, accept that, and take your ARVs and continue living life beautifully.